Thank you for staying with Weekend Prime. The Director of Public Prosecution, Noordin Haji, has given 30 days to the Inspector General of Police, Hilary Mutyambai, to institute comprehensive investigations and submit feedback on a Facebook account in Lamu over incitement as the government continues to hunt down suspected Al-Shabaab militants who have killed over 13 people, including 4 police officers from the General Service Unit in the last 10 days. Our reporter Tobias Chanji with more from Lamu.
A Facebook account under the name Lamu County Politics Unlimited Group, whose founders have been using pseudonyms, is under close watch of the government. In a memo written by the Director of Public Prosecution, Noordin Haji, the Inspector General of Police, Hilary Mutyambai, has been given 30 days to have finished investigations on the social media account and submitted the resultant file. The account is alleged to be having content that may incite feelings of contempt, hatred, hostility, violence, or discrimination towards certain ethnic groups. The security apparatus have now narrowed down to terrorism and politics as the hunt for inciters kicks off.
Kwa hivyo inciters hawana space. Wale wanafanya mambo ya siasa, kama vile tumesema hapa, environment itakuwa ni mzuri ya kuwezesha wao kufanya kazi yao wafanye vizuri.
Wale ambao wanachochea Wakenya wenzetu kwa mitandao na vingine, wawe ni wanasiasa ama wawe ni watu ya dini ama wawe ni watu wengine wote wale, sisi tuko tayari kama vyombo vya usalama kuhakikisha tumewafuatilia, sababu hatutakubali uchochezi wa aina yote, mtu ambaye anachochea mwananchi mwenzake.
For the militants who have terrorized the county for the past 10 days and killed at least 13 people and torched several houses, police say the hunt is still on.
Wale wajambazi ambao wako kwa msitu, sisi tuko na wao unyo kwa unyo. Hakuna wakati tutawapea nafasi ya kuja kusumbua watu yetu.
The government has requested those who had run away from their homes to go back as they promise to beef up security.
Watoto wetu tunataka warudi shule juma lijayo, na mimi nataka kuhakikishia kwamba ikifanyika hivyo, sisi security ile tumeweka ni ya kutosha na tutaendelea kuongeza mahali ambapo inahitajika.
Tunataka tuwaambie wale ambao wanafikiria kwamba kuna Mkenya anaweza toka sehemu moja ya nchi aende sehemu zingine, zile tunasemanga population displacement, kwamba sisi hakuna vile tutakubali kama vyombo vya usalama na serikali yetu kwamba mtu ahamishwe ati yako Lamu, aambiwe kwamba Lamu si kwao, sijui kwingine sio kwao, ni wapi.
Tobias Chanji, KTN News, Lamu County.
To education matters, private